Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wanasema ni vyuma badala ya vyuma. Hiki ndicho ambacho kinafanyika ndani ya klabu ya Yanga. Kiungo hatari, kiungo mwenye vitu vyake, kiungo ambaye tayari amepita klabu kubwa nchi nyingi nyingi, yani nchi tofauti tofauti. Yeye kwa upande wake hajawahi chezea timu ndogo. Sasa Yanga baada ya kuwatambulisha wachezaji kadhaa, hapa namzungumzia bwana mdogo Yusufu Athumani kutoka Biashara, Fiston Mayele kutoka AS Vita, Heritier Makambo ambaye alikuwa mchezaji huru, lakini pia haikuishia hapo tu. Golikipa Diarra kutoka nchini Mali, kutoka ndani ya klabu ya Stade Malien akaweza pia kutambulishwa. Sasa hii leo ilikuwa zamu ya Mganda, yani jembe kutoka nchini Uganda. Ni nani huyo? Ni kiungo hatari kwelikweli kwa Afrika. Klabu ya Yanga siku ya hii leo wameweza kumtambulisha kiungo mkabaji wa kimataifa Khalid Aucho aliyekuwa akichezea El Makasa ya nchini Misri. Wengi pia wanaweza kutamani kufahamu Khalid Aucho ni vilabu vipi ambavyo amepitia mpaka kufika nchini Misri, ambao amecheza kwa kiwango kikubwa zaidi. Nikwambie tu kwamba Khalid Aucho amewahi kuchezea klabu ya Jinja mwaka 2009 2010, baadaye mwaka 2012 2013 aliichezea klabu ya Simba. Sasa watu wanaweza kusema Simba ipi hiyo? Hii ni Simba ya nchini Uganda. Lakini pia mwaka 2013 2014 alikipiga ndani ya klabu ya Tusker, ambapo pia aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Lakini pia akukaa kwa muda mrefu ndani ya timu hiyo ya nchi ya Kenya, akaondoka kunako klabu hiyo na kujiunga na klabu ya Gor Mahia mwaka 2015 2016. Sasa baadaye ndipo akaenda nchini Afrika ya Kusini akaichezea klabu ya Baroka. Baadaye 2017 akajiunga na klabu ya OFK Beograd ya nchini Serbia, ambapo kabla ya hapo alisajiliwa na Red Star ya Serbia akapelekwa kwa mkopo kunako klabu ya OFK Beograd. Lakini baadaye mwaka 2018 akajiunga na klabu ya East Bengal ya nchini India. Baadaye akacheza klabu ya Churchill Brothers mwaka 2018 2019, ambapo pia alichezea kwa kiwango kikubwa kwelikweli. Baadaye akajiunga na klabu ya Al Makasa ambapo ilikuwa mwaka 2020, na hapo pia alicheza kwa uwezo wa hali ya juu sana. Lakini pia kwa upande wa timu ya taifa ya Uganda mpaka sasa tayari amefanikiwa kucheza michezo 45 akiwa amefanikiwa kufunga mabao matatu. Huyo ndio Khalid Aucho, kiungo mpya ndani ya klabu ya Yanga. Kwa upande wako, usajili huu una ushukuliaje au usajili huu unaupa asilimia ngapi kunako klabu ya Yanga kwa kuweza kukamilisha Khalid Aucho kutoka Uganda? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.